Yo yo yo, what's up? Mnasemaje watazamaji wetu wa P Mah Master TV? Tuko hapa pamoja, tuko hapa Kempo, tunazunguka kwenye mtaa wetu hapa. Ya mbele ya kuendelea kuangalia video hii, fanya neno subscribe, kushare na kulike pamoja. Ya leo hii tumekuja hapa kutembea, nadhani mtawaona watu ambao tumetembelea kwa siku ya leo. Tunahitaji kupiga story moja mbili tatu. Ya, let's go.
Ah!
Ya, mnasemaje watazamaji wetu? Mko poa? Mko fresh?
Ndio.
Naona mnafanya kazi hapa, mnasukasuka, inakuwaje?
Ah, fresh tu.
Mambo poa?
Yako poa.
Ndiyo.
Unaitwaje?
Mi naitwa Esther.
Unaitwaje?
Naitwa Grace.
Unaitwa Grace. Ah, nyewe wote nasikia mna majina mazuri. Da, hapa yani kazi zenu hapa ni kusuka au vipi?
Kusuka tu tunamaanisha kusuka maana ndio kazi ya kempo.
Ndio kazi ya Kempo. Kwa hiyo nawe kazi yako vipi?
Kazi yangu ni kushona.
Kushona tu peke yake.
Ndiyo.
Da, makazi mazuri kabisa. Nasikia hizo kazi zinaendelea. Afu ni kazi ambazo watu wengi wanazifollow sana, watu wanazipenda. Da, hata mimi pia napenda hivyo. Sitakuja siku moja afu mnisuke hapa.
Ah, kawaida karibu tu.
Ah, da. Au naona labda unazungumzia hujapenda.
Ah, mi napenda sana. Kwanza uwe kilia wangu. Kawaida tu.
Kawaida. Oh, okay. Nilikuwa nahitaji kuuliza maneno mbili tatu, sijui kama inaruhusika au vipi.
Kawaida kuuliza.
Tayari umeshaolewa?
Bado.
Sababu gani?
Sijampata ambaye ataweza kanioa.
Kivipi sasa hujampata?
Sijampata tu, hawaji kuja kunitongoza.
Ah, yaani utasema hivi kuanzia utoto wako hadi hivi umekuwa, hujawahi kutongozwa?
Nimeshatongozwa ila sijapata wa size yangu.
Da! Yaani kwa wewe wanaume wako wote washagawahi kutongoza mkaingia kwenye mahusiano, hujawahi kumpata kabisa?
Ah, hao ni wa kuchezeana, sijapata ambaye ananilizia.
Oh, kwa hujapata mtu ambapo unasema huyu.
Sijapata mtu sahihi, yani kifupi.
Ah, inakuwaje dada?
Poa tu.
Wewe vipi?
Mimi nishaolewa.
Una mume?
Ndiyo.
Unaishi naye?
Ndiyo.
Una mtoto?
Na mtoto mmoja anaitwa Ernest.
Anaitwaje? Oh, poa sana. Unasikia sister hapa yeye ameshaolewa. Wewe inakuwaje sasa unasema hujampata? Yaani unasema wanaume wote hapa Kempo wapo.
Ah, wanaume pekee. Kempo hapo.
Oh.
Ila mimi sijapata wa size yangu. Wewe usikii Kiswahili changu?
Size yako sasa wewe unatakaje mwanaume weje? Kusudi awe size yako.
Mimi wa size yangu.
Yeah.
Kwani mimi yani sijapata tu ambaye ananilizia.
Au labda kwa muonekano upi?
Umeonekana tu basi utaweza tena.
Wewe kivyako unahitaji mwanaume awe vipi?
Mwanaume wote ule ambaye atakuja tu kwa malengo ya kufanya nini?
Ya kukuoa.
Ya kunioa, sio mambo ya kuchezewa. Nimeshachoka.
Kwa hiyo unataka awe aje sasa kwa muonekano wake halisi, huo muonekano ambapo wewe ukiangalia unasema yes, huyu mwanaume mimi nampenda kweli.
Kwanza awe na kazi.
Okay?
Si unajua tena. Awe na kazi, hapo maisha yanaenda.
Okay.
Ila tu anaga kazi, tutaenda naye wapi? Mimi mwenyewe nina kazi yangu, kisha nataka kuja kuchezea kazi yangu.
Kwa hiyo unataka matajiri.
Ah, mimi sitaki matajiri.
Oh.
Bali mimi nataka mtu ambaye ana kazi, kwa sababu atakuja kunikuta na mimi na kazi yangu.
Tu. Afu mnachanganya.
Yeye analeta yake kidogo na yeye na mimi naleta yangu kidogo, sote tunachangia.
Oh. Kwenye mahusiano unaamini nini?
Mahusiano mimi naaminia uaminifu.
Hicho peke yake.
Uaminifu, huwa na upendo wa dhati.
Okay.
Mapenzi mimi sitaki mtu akunidanganya. Kwani ukinidanganya kwani hapo umenizingua kabisa. Kwani mimi nataka mtu mkweli.
Anakuzingua. Ni kweli. Ushawahi kuumizwa labda kwenye mapenzi?
Ah, nishagaumizwa sana tu.
Kwani ilikuwaje kuwaje?
Ah, wamenichiti.
Kwa labda ungetupatia mwelekeo kidogo, ilikuwaje? Kusema
Ah, wameona wazuri kunizidi.
ah. Kwa ulikuwa una mwanaume wako ambapo unajisikia kumpenda.
Wakaamua kuniacha. Eh, nilikuwa na mwanaume ambaye nampenda sana ila akaniumiza sana.
Kwa hiyo ilikuwaje kusema kuumiza, labda muachane?
Ah, ameona tu mimi sifai kuwa naye.
Ah.
Akaamua ende achiti wengine fasi.
Kwa matokeo ulionaje?
Ah, nimeona vibaya sana, yani nimeumia zaidi ya sana mpaka nikalia.
Ukalia. Siku hiyo ulijisikiaje?
Nimejisikia mbaya tu kwa sababu sikuzani kama itatokea.
Movement zote za nyumbani ulizichukuliaje?
Mimi nilizichukulia poa.
Kwa vile jinsi ulikuwa naishi na furaha wakati kipindi kile mnaye.
Sasa pale alipokuwaje yani kwa ule muda yani mood yote ulikuwa ni kama ule ule wa mwanzo au vipi?
Basi wapi mudi umechanganya, mudi ukaharibika, yaani mudi ukakuwa mbaya, nikajisikia sina tena kazi ya kufanza mpaka kusuka nikasahau, mpaka maanake nikasahau kabisa,
Mm. Yeah. Mm. Ukasahau.
nikasahau kwa sababu ile vitu vimeniumiza sana.
Yani ko bado una familia yote?
Ya mimi na mama tu.
Mm.
Baba yuko Kongo kwa anapambania nchi yetu ya Kongo.
Oh, kwa hiyo yeye ni mpambanaji wa nchi. Kwa hiyo yeye ni mtu ambapo anahusika na mambo ya kupambania nchi. Oh, inakuwa fresh hiyo zaidi.
Kawaida.
Okay, tumesikia kwa kitu ambacho umetuambia kuhusikana na mambo labda ushagawahi kuchitiwa, umechitiwa sana tu,
Sana tu. Kwani sana, yani sitamani tena mapenzi kwa sababu wananiumiza sana.
utamani ko hautaki kuolewa sasa.
Hiyo kuolewa ni kawaida hiyo.
Mm. Sasa wewe umeshasema kama
Mimi nimeumizwa, ila sitaki tena mwingine akuje aniumize.
oh, hautaki yani unataka mtu ambapo yupo serious.
Atakuwa sahihi na mapenzi yake, ambaye atakuwa ukweli kabisa na mapenzi ya kweli, kwani kudanganywa tumeshachoka.
Okay. Mm. Ya labda tuzungumze kwenye wale wa sister ambapo unakutana amechukua ujauzito afu anaitoa, unawachukuliaje?
Mi wale mimi nawachukulia vibaya kwa sababu kuna mtu ambaye
Mm.
anaolewa
Yeah.
anatamani mtoto, ila yule ambaye anaitoa nasikia vibaya sana, ila mimi siwezi kapendelea vile.
Okay. Mm. Kwa unawashauriaje kivyako?
Mimi nawashauria wazae, wasitoe.
Okay. Wasitoe sababu wameichukua wenyewe.
Wameenda kujitakia wenyewe, wanataka kwenda kuitoa tena aje? Mimi tu kifupi, mimi kama mimi nawashauria wasitoe, wazae.
Oh. Kama wewe. Yeah. Wazae.
Ndio,
Oh. Kwa na wewe unawachukuliaje sasa?
Nawachukulia tu hivyo hivyo tu, wasitoe ila wazae.
Wazae. Sababu labda kwenye kutoa kuna riski au vipi?
Kuna riski mbaya ile kutoa, saa zingine anaenda kujitoa naye maisha yake pamoja na mtoto wote wanatoweka hivyo.
Oh. Yeah. Kwa unawashauria wazae.
Wazae wasitoe.
Oh, hapo poa kabisa. Nasikia mashauri yenu ni mazuri. Na najua wale ambao watakwenda kutizama video hii watafuatilia kama mnavyosikia. Ila najua kila mtu ana akili zake, anajifikiri kivyake. Sio wote, lakini kuna wamoja wapo watasema our sister wametuambia mambo mazuri.
ndio, hiyo ni kweli.
Labda tuseme kwa watazamaji, unatizama movie?
Yeah, mimi natizama
Wewe unapendelea msanii upi labda wa movie?
hapa Kempo.
Hapana, hapa Kempo, mji ya Kempo.
Hiyo ni swali.
Labda tuseme TZ,
Kwani sio vile Tanzania?
kama Tanzania.
Mi zaidi sana mi napendaga Zuchu.
Unampenda Zuchu.
Pamoja na Alikiba,
King Kiba, yeah.
pamoja na Konde Boy.
Tuseme kwa wacheza sinema labda. Kwa Wakarashika.
Wakarashika. Wakarashika mimi
Sababu unajua kuna Clamvevo, kuna Chado, kuna Steve Dunga Mawe Nagwa, kuna Chado, sijui kuna wewe unampenda Chado.
hapo umeingilia. Kwani mimi napenda Chado sana. Chado na Najma.
Kweli kwaje mpaka ukampenda?
Chado mimi nimempenda wakati ametoa ile filamu ya kando, tutasema kama ndo kwani mimi sijui, nikumbushe kwanza kidogo. Kama ndo mizi.
Kuna Mission Impossible, kuna Mission Impossible ndio umeipenda.
Hiyo. Hiyo
Wewe umefuatilia yote mwanzo hadi mwisho.
mpaka mwisho. Kwani ile imetia mafunzo sana.
Inatia mafunzo.
Mafunzo
Kwa mimi ikubali sana kimya.
sana. Yaani nikampenda Chado mazima.
Kwa kuna wasanii wangapi kwenye ile movie labda umefurahia wanapocheza kwao sinema?
Pale nimekubali Ngwengwe, Mama Ngwengwe pamoja na Najma, pamoja na Chado, pamoja na Misumari na nani na Jojo.
Okay. Okay. Mm. Okay. Mzee wa misumari umemkubali. Jojo. Kwa umemwonaje mweusi ule nani? Sijui anaitwaje ule.
Mweusi amezingua.
Mweusi amezingua sio.
Kwani mweusi amezingua sana. Mimi yule sikumfurahikiaga.
Cheusi yo.
Cheusi sikumfurahiaga na ule mmoja kaka kama wanamuita nani hivi.
Yaani
Alikuwa na Madrid hivi.
Ana rasta rasta hivi kaza kwangu.
Ule api ule sikumpendaga. Ule
Kwa watu wenye rasta kama sisi huwa hawapendi kabisa.
mimi siwapendi kabisa.
Kivipi sasa?
Kwani hao wanaga maendeleo?
Kivipi? Kwa mimi sina maendeleo hapa.
Wapi? Wewe hapo unataka tu kuchiti. Mimi sitaki watu wa kuchiti.
Mbona niona na mimi ni mtu wa kuchiti sasa.
Ah, we umefanana tu.
Da, wapi?
Kuchiti.
Labda ni mawazo yako hiyo umejifikiri hivyo, lakini mimi sio hivyo kiwasili yangu.
Sio mawazo yangu.
Da, nikusema tumefurahia sana kupiga story na nyie. Da, na siku ya leo tunaona tunaishia hapa, siku nyingine tutakuwa tuko wote. Da, tutakuja tuongee mawili matatu.
Karibu.
Naweza nikasema neno ya mwisho kwako kwa watazamaji wako.
Ah, mimi ambao watanitazama nawapenda sana, na waendelee kututazama na waendelee kusikia mashauri yetu ambayo tumewapa kuhusu kutoa mamimba.
Yeah. Okay. Okay. Okay.
Nawapenda sana, na tutawazidi kuwapenda kama nao watatupenda, ila waendelee tu kutufuatilia, wasiishie hapo.
Oh. Okay, tumesikia kutoka kwako. Inakuwaje sasa na wewe?
Freshi tu.
Unawaambiaje watazamaji wako?
Watupende tu na watusikilize tu.
Watusikilize.
Kwa mashauri.
Kwa hamna kitu kingine.
Ndio hicho hicho kile nimesema hapo.
Okay, poa, tunafurahi sana na siku ya leo tunaishia hapa. Asante. Mbele ya kuendelea kuona vitu vyetu vizuri, ukihitaji fanya neno subscribe, kushare na kulike. Da, kwa siku nyingine tutakuwa tuko wote tunamfuata mtu wetu huko anaitwa kwa jina la Zuchu my Bombo Clat. Nyuma kamera kuko Dami Ox, fanya vile vile subscribe, tuko wote kwa umoja.
Sawa,
Asanteni sana.
asante sana, mwende vizuri.
Okay.